Ikiwa ni siku nyingine tena kwenye kipindi cha muziki wetu, na kukaribisha sana wewe ambaye unakitizama kipindi hiki, lakini nitoe shout out kwa wote ambao wanahusika kutoa mashavu ya kipindi hiki, ikiwa ni pamoja na Grandmaster Shua, lakini pia Director Zungu nyuma ya kamera, na kwako pia mtazamaji na mdau wa kila siku wa kipindi hiki. Nikukumbushe tu ni mimi Sabrina, lakini leo mezani kwetu niko na mrembo kutoka Dark Music. Atajitambulisha mwenyewe ikiwa sio mara ya kwanza kuwa naye katika meza hii, na natumai utajifunza mengi kutoka kwake. Karibu sana Ngaya.
Asante sana.
Majina yako matatu tafadhali, lakini pia na jina ambalo unatumia katika usanii.
Ebana, mi naitwa Mariam Kindamba Simonje. Hayo ni majina yangu matatu ya nguvu kabisa, lakini pia vile vile jina langu ambalo naitumia kwenye sanaa naitwa Ngaya.
Kwa nini Ngaya? Ulizingatia vigezo gani mpaka kujipa jina kama hili?
Mimi hilo jina sijazingatia vigezo vyovyote, yaani kiukweli sijapata sehemu yoyote hilo jina kama wengine wanavyofanya, wanachomoa chomoa herufi labda kwenye majina yao. Mimi nimepewa hilo jina na bibi yangu kabisa, bibi yangu mzaa baba kabisa, mkereketwa, unajua zile. Kwa hilo ni jina lake. Alivyoona nimepata jina la Mariam, kwa sababu pia jina la Mariam ni la kwake, akasema kuna jina langu lingine la siri, naomba nikukabidhi wewe. Kwa hiyo alivyonipa hilo jina, mimi sikuhangaika kutafuta hizo majina mengine, sijui nini apple, sijui nini nini cute. Nikasema no, mimi jina langu ambalo nitaenda nalo mjini ni Ngaya, hilo hilo ambayo ameweka bibi yangu.
Jina la urithi.
Yeah.
Hatari sana, umetisha.
Asante sana.
Unadhani kuchukua majina ya urithi au majina yanayotoka kwenye familia kuyafanya ni majina ya sanaa yana mchango gani zaidi kuliko kujitungia jina au kupewa jina na wadau?
Mimi nisiwe mwongo, binafsi mimi naona kuna mchango mkubwa sana kwa sababu ya let's say mfano kama mimi huyo bibi yangu, jinsi ambavyo namuona, vitu ambavyo anavifanya, ni sio mzee sana, lakini pia sio mdogo sana, ni mtu wa size, lakini vitu anavyovifanya ni vitu vikubwa, na jina lake pia limemvaa Ngaya. Yani Ngaya, sijui nisemeje, hicho ni Kizaramo.
Okay.
Ngaya ni mwanamke ambaye ni mpambanaji, lakini pia hachoki. Ni mwanamke ambaye yuko tayari kufanya chochote ili mradi familia yake ikae sawa, lakini pia na kila kitu chake kiwe sawa.
Napenda kujua uwiano wa familia yako na kipaji ambacho unacho.
Sijakuelewa hapo vizuri. Uwiano,
Uwiano wa kipaji chako na familia, yani mapokezi ya kile kipaji ambacho nacho kwenye familia yakoje?
mapokezi ya okay. Mimi toka niko mdogo, familia yangu ilikuwa inanipokea tu vizuri. Ni baadhi tu ya watu wanakuwa, unajua, sio hata kama ukiwa kwenye jamii ya watu wengi, sio watu wote ambao watakukubali. Kwa hiyo mimi kwenye familia yangu sio watu wengi ambao wanakubali kuhusu sanaa yangu na sio watu wengi ambao wananikubali mimi na kipaji changu. Ila bibi yangu ndiyo mlezi wangu, ndiyo kama mama yangu wa pili akitoka mama yangu mzazi. Huyo ndo mtu wangu wa kwanza mimi kuniambia kwamba nisikate tamaa na niendelee kupambana kuanzia nilipoanzia mpaka nitakapokuja kuishia, nisije kukata tamaa.
Bibi anaupenda mziki?
Yaani nisiwe mwongo, pia hajawahi kukaa hivi kuconcentrate, yani sijawahi kumuona na concentrate kabisa hivi na mimi ananisikiliza like, ah, sasa hapa ndo namsikiliza wajina wangu, mimi nitaga wajina. Hajawahi kukaa anasema ananisikiliza, lakini namuona kabisa vitu ambavyo ninavyofanya yeye anavipokea, kwa sababu mimi binafsi namuona yeye haoni kama kuna baya lolote kwenye muziki kama jinsi ambavyo wengine kwenye familia wanavyonichukulia. Yeah.
Hongera sana.
Asante sana.
Napenda kujua historia ya familia yako ina mziki au ina talenti gani nyingine tofauti na mziki, au wewe ndio mwanzilishi wa kipaji kwenye familia?
Kwenye familia yangu, yani vipaji vipo vingi. Kuna wachezaji mpira, kuna waigizaji, lakini mwimbaji ni mimi peke yangu.
Wewe peke yako. Na mara ya kwanza unajifahamu kwamba Ngaya anaimba, ulikuwa wapi na ni nani alikushawishi? Nani alikupa saini kwamba okay, you Can do it.
Mara kwanza nilikuwa Songea.
Okay.
Nilikuwa Songea, nilikuwa nasoma kule kwa shangazi yangu. Mwenyezi Mungu aendelee kumtunza sana. Anaitwa Amina Simonje. Yeye ndo mtu wa kwanza kujua kipaji changu kwa sababu nilikuwa naibaga simu yake, unajua zile nilipokuwa mtoto mdogo. Naiba simu yake, nazunguka nyuma ya nyumba, naanza kujirecord like naimba naimba. Alafu sasa baadaye nakuwa nasahau kufuta. Yeye akikaa anasikiliza. Ananiambia, "Wewe mbona unaimba kama mtu fulani? Hebu kumbe una kipaji, hebu fanye kitu kile kikubwa." Kwa hiyo mimi ndio maana nawapa sana shout out familia yangu kwenye upande wa kipaji changu hawajawahi kunichukulia like hey, hiki kipaji sijui nini. Yaani kuna watu wengi sana ambao wapo kwenye upande wangu mimi. Ni wachache sana ambao hawajakubali. Ila ni wengi sana ambao wamenikubali mimi. Yeah.
Ili kuchukua muda gani kuwa serious na kipaji chako?
Miaka kama kuanza mziki au kwa serious?
Kuwa serious. Unajua kuna ile kuimba na kuna ile kwamba okay, ngoja ni kazi.
Kwa serious sasa ndo. Okay. Naweza nikakumbuka mwaka. Ilikuwa mwaka 2017. Yeah, hapo ndo nilikuwa serious na mziki wangu. Yeah.
Mpaka sasa hivi tunavyozungumza, Ngaya ameshawahi kupita kwenye mikono ya management ngapi?
Nyingi. Nyingi zinazojulikana katikati na zisizojulikana. Nisiseme nilikuwa na management kubwa, nisiwe mwongo. Sijawahi kupata management kubwa, mfano kama labda nipate management kama Wasafi, sijui huko akina Kings Music, sijui hizo, sijawahi kupata hizo. Ila hizi management ndogo ndogo nishawahi kupata watu wa hivyo na nawashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki na awajalie.
Unaweza kuwapa mashavu yao hapo ulipo kwa kuwataja majina?
Wa kwanza kabisa napenda kutoa shout out zangu kwa mtu wa kwanza ambaye aligundua naweza kuimba chochote kile. Ni producer anaitwa Yasa. Yasa Boy. Kule kule Songea. Nikiwa mdogo sana alijua kama mimi naweza kuimba chochote atakachonipa. Alikuwa anani challenge, ananipa nyimbo mbalimbali, Bongo Flava, taarabu, singeli. Hivyo amewahi kunichallenge na vitu vingi na akaniambia tu kabisa wewe unaenda kuwa mtu mkubwa sana. Yeah.
Ni kitu gani unajivunia kwako?
Kuhusu kipaji au
Popote, unaweza kugusa engo yoyote.
popote. Kwanza kabisa mimi napendaga kujivunia jinsi kwanza nilivyo. Mimi najikubali nilivyo. Hivi hivi nilivyo unavyoona mwili wangu na kila kitu, kipaji changu and everything.
Ulishawahi kuhisi kukata tamaa au kuacha kile ambacho unakifanya?
Nisiwe mwongo, niliwahi kabisa kukata tamaa yake.
Ilikuwa okay. Ilikuwaje?
Nilikuwa hapo nilikuwa nimeshatoka kwenye mikono ya management nyingi na vitu vingi vilikuwa nimeshavipitia, yani mara leo meneja huyu, kesho meneja huyu anakuja anakurekodisha nyimbo, unarekodi, alafu baadaye anakuambia unaenda mjini, end of the day anaachana na wewe, yani anakuwa anafanya mambo yake tena, simu ukimpigia hapatikani na nini. Lakini tamaa yangu imekuja kuinuliwa tena na Grandmaster Shua, baba wa imani, baba wa wengi, baba wa watetezi, wa wakombozi na kila kitu. Yeah.
Ilikuwaje siku ambayo ulikutana na management hii ambayo unamiliki sasa hivi na ulikuwa kwenye situation gani?
Of course mimi nilikuwa ni msanii wa kuimba acoustic, sequencer, lakini pia na masuala ya bendi bendi, na nilikuwa naimba kule Zanzibar kule live, na waimbia wazungu kwenye mahoteli makubwa. Kule ndo alinipata baba yetu Grandmaster Shua, ndo alinipata kule, na management nzima ilivyoniona yote ilinikubali pale pale Zanzibar, kipindi nilipokuwa nafanya performances za bendi na acoustic sequencer vile, yani tulianzia hapo Zanzibar. Yeah.
Unadhani